Morning watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, wiki hii kuna maandamano makubwa ambayo yamepangwa kule jijini Nairobi. Imekuwa ni kipindi kirefu bila kushuhudiwa maandamano makubwa hapa nchini Kenya. Sasa hivi ni zaidi ya miezi 6 bila kushuhudiwa maandamano hasa kule jijini Nairobi. Lakini sasa mahali imefikia, kutokana na yale mambo ambayo yanaendelea kufanywa na serikali ya Kenya Kwanza, the United Opposition imeamua kupanga maandamano makubwa siku ya Friday wiki hii, ambapo maelfu ya wananchi watakuwa wanaandamana pamoja na viongozi wa the United Opposition kuelekea kwenye ofisi ama headquarters za polisi kule jijini Nairobi. Kabla sijaendelea kufahamisha zaidi, mtazamaji wangu, kama ilivyo kawaida, ningependa kukuomba usubscribe hapa na pia uweze kulike, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule jijini Nairobi. Kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa baada ya Rigathi GACHAGUA kuzungumza hadharani na kusema ya kwamba Friday kutakuwa na maandamano makubwa ambayo yatakuwa yanaongozwa na the United Opposition baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia. Watazamaji wangu, sasa hivi Rigathi GACHAGUA ndio amechukua hii position ya kuwa kingpin wa upande wa opposition, na unaona sasa hivi kwa mara yake ya kwanza ameanza kupanga maandamano dhidi ya utawala wa William Samoei Ruto. Hata yeye amekuwa akivamiwa tu kama vile ambavyo marehemu Raila Amolo Odinga alikuwa anavamiwa, anatupiwa tear gas, anawekewa roadblock. Sasa kuwa ndani ya opposition, watazamaji wangu, ama kuwa opposition leader hapa nchini Kenya sio jambo rahisi. Haya ni mambo ya kawaida, na badala yake nayo serikali inahitaji kutumia nguvu zaidi ili iweze kukabiliana nayo, na njia pekee ambayo serikali inaweza kusikiza ni kupitia kwenye maandamano, kwa sababu maandamano yamesaidia wananchi, hasa vijana wa Gen Z wakati walikuwa wanapinga ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Ni baada ya hilo vuguvugu na vijana kuwa na umoja, uliona serikali ililegeza kamba. William Samoei Ruto hakupitisha huo mswada wa fedha wa mwaka ule wa 2024 2025. Na sasa watazamaji wangu, siku ya Ijumaa mambo yatakuwa mabaya zaidi, kwa sababu hatujui haya maandamano ambayo yatakuwa yanaongozwa na Rigathi GACHAGUA yatakuwa ya aina gani. Je, yatakuwa kama yale ya Raila Amolo Odinga ama yatakuwa mabaya zaidi kuliko yale ambayo yalikuwa yakifanywa na marehemu Raila Amolo Odinga? Watazamaji wangu, kabla sijaendelea kuwafahamisha, pia kuna habari zingine ambazo ningependa kuwafahamisha kuhusiana na ule mkutano wa Edwin Sifuna ambao ulikuwa umefanyika kule maeneo ya Kitengela. Huo mkutano, watazamaji wangu, ulileta hali ya wasiwasi kule State House, pia kwenye upande mwingine wa ODM, na sasa mbinu zinaendelea kutafutwa ili kuendelea kumdhibiti huyu Edwin Sifuna pamoja na kikosi chake cha One Term. Lakini cha kuhuzunisha, watazamaji wangu, nilikuwa nimewaelezea kwamba kuna Mkenya mmoja, kijana wa Gen Z ambaye alipoteza maisha yake, Vincent Ayomo, kijana mwenye umri wa miaka 28 alipoteza maisha yake kipindi kile, na inasemekana ya kwamba yeye hata hakuwa kwenye huo msafara, alikuwa ametoka kwenye shughuli zake za kazi, lakini wakati alikuwa anaelekea nyumbani ndio akapatana na mauti ama akajipata kwenye huo msafara wa kisiasa wa Edwin Sifuna. Vincent Ayomo, 28 years old, mechanic, left behind a 1-year-old kid. Hata hakuwa kwa rally, he was on his way home from hustle, innocent, hardworking youth. So watazamaji wangu, mnaona wakati wananchi wanaendelea kujihusisha kwenye mikutano za kisiasa ambazo ni za amani, unaona fujo na ghasia zinatokea, wanazidi kupoteza maisha yao. Sasa watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa muweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, huku shughuli za kuendelea kuandaa maandamano ya siku ya Friday zikiendelea kushuhudiwa kule jijini Nairobi. Na hapo jana, watazamaji wangu, pia viongozi wa the United Opposition kina Rigathi GACHAGUA walikuwa tear gassed, wakarushiwa risasi, wakavurugwa na wakalazimika kukatiza ule mkutano wao walikuwa wanaofanya pale jijini Nairobi CBD. Kabla sijakuwekea video, mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics wa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mnaniona vizuri? Mnaniona vizuri? Kwa maombi yenu, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, simama hapa Kitengela.
Mimi ni nani? Mimi ni nani? Asanteni sana, tumekuja hapa na viongozi wengi. Nataka nipewe list ya viongozi hapa. Walisema sisi ndio wachache, leo tutawahesabia wajue sisi ndio wengi, si ndio? Munamuona Babu Owino? Munamuona Babu Owino? Munamuona Eric Jang'anya hapo? Munamuona Caleb Amisi? Munamuona Gavana James Orengo? Munamuona? Munaona Godfrey Osotsi? Munamuona vizuri? Munaona Brian Oke? Tuko wengi sana, tafadhali nipewe list ya majina. Nataka mseme wasikie.
Katiba mpya. Nini ilifanya Ruto atafute Raila? Nini ilifanya Ruto atafute Raila? Nini ilipatia Mbadi kazi? Nini itatoa Ruto State House? Nini itatoa Ruto State House? Vijana ria, vijana ra, vijana tibim, vijana tialala. Jambo la pili, nataka niwaeleze watu wa ODM. Nataka niambie wale watu ambao wako Mombasa sasa hii ya kwamba siku ya leo wako na chama cha PAD, wako na chama cha ODM, lakini sisi tuna wanachama. Wako na chama lakini sisi tuna wanachama. Wakienda State House wanawacha vijana wapi? Wakienda State House wanawacha wamama wapi? Wakienda State House wanawacha wazee wapi? Vijana ria, vijana ra, vijana timu. La mwisho, vijana la mwisho, patia Sifuna flower zake kwanza.
Watazamaji, mavamizi ambayo yalifanyika kule Kitengela yameanza kuleta hali ya wasiwasi tena, kwa sababu vijana wa Gen Z huenda wakajitokeza kwa wingi kwenye haya maandamano ya siku ya Friday, hasa kutaka haki kwa mwenzao Vincent Ayomo ambaye alipigwa risasi na kuuawa kule Kitengela. Kwa hivyo watazamaji wangu, nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na haya maandamano ambayo yanapangwa kule jijini Nairobi na the United Opposition ambayo inaongozwa na Kalonzo Musyoka pamoja na Rigathi Gachagua. Je, kweli watawezana kuongoza maandamano hapa nchini Kenya kama vile ambavyo Raila Amolo Odinga alikuwa anayeongoza? Na kwa upande mwingine, unaona hali itakuwa vipi? Ni maandamano ambayo yatakuwa ni ya amani ama ni maandamano ambayo tunatarajia kuwa ya fujo, ghasia na maafa zaidi? Kwa sababu mara mingi wakati kumekuwa kufanyika maandamano kule jijini Nairobi, mambo kama haya ya wananchi kupigwa risasi, kutupiwa tear gas yamekuwa ni mambo ya kawaida, na pia kumekuwa na visa vingine ambavyo serikali sasa hivi imeanza kutumia goons wanashirikiana na serikali ili kukabiliana na waandamanaji wa amani. Wewe sijui uko na maoni gani mtazamaji wangu, sijui kama utashiriki kwenye haya maandamano ya siku ya Friday kwenye ofisi ama headquarters za Inspector General wa Polisi Douglas Kanja kule jijini Nairobi. Kama uko kwenye hayo maeneo, je, utashiriki kwenye hayo maeneo ama wewe hautaki kujihusisha na hizi fujo na ghasia ambazo huenda zikatokea hiyo siku kule jijini Nairobi? Na pia kama wewe ni mwanabiashara, sijui umejiandaa vipi kama wewe umekuwa ukifanya shughuli zako za kikazi kule jijini Nairobi. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la kuchunguza mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa na hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.